Waombee kheri wanakuja, na tukio hapa litaendelea, na waliofika na kukaribisheni sana bila ya kutaja mmoja mmoja, natambua uwepo wenu wote. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila hatua mliyoitumia kuwepo hapa, atupe mazingatio kupitia Qur'ani hii itakayosomwa, na hapo tutakapopata matokeo na tukaruhusiana kurejea katika majumba yetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Islam, huyo ni Shekhe wa kata Sheikh Hamdan Ramadhan Gabwa. Napenda mfahamu uwepo wa chaneli yetu pendwa Rans TV. Yule ambaye aliyekuwa ana smartphone ana uwezo wa kutupata live hivi sasa. Ingiza jina katika YouTube Rans TV, utatupata live. Usisahau bila ya chenga. Kwa wale ambao waliokuwa na smartphone tofauti na wale wenye simu kama ya kwangu. Watukufu, baada ya hayo nitamkaribisha jaji kiongozi Sheikh Ikram Asa, atajitambulisha vizuri yeye mwenyewe, maana kila mmoja huenda ana namna ambayo yeye mwenyewe anapenda aitwe. Namkaribisha Sheikh huyu atupe mwongozo katika uendeshaji wa mashindano haya. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin wa ba'd. Watukufu Islam, nimepewa majukumu mawili kuweza kuyafikisha kwenu. La kwanza ni kuutangaza ama kuueleza mwongozo ambao tutautumia katika kuhukumia mashindano yetu haya ya leo, lakini pia jukumu la pili ni kuitambulisha kwenu meza kuu ama meza ya majaji ambayo kwa pamoja watashirikiana nami katika kuyajaji mashindano yetu haya ya leo. Kwa kuwa tupo nyuma ya muda, tuseme machache tu katika vipengele ambavyo tutavihukumu. Kipengele cha kwanza tutakachokiangalia ni kipengele cha hifdhi. Kipengele cha hifdhi kitakuwa na jumla ya makosa 9. Makosa haya 9 ndiyo tutakuwa tukiyatazama, na haya makosa 9 yamegawika katika vifungu vitatu. Yapo baadhi ya makosa mwanafunzi akiyafanya atakatwa alama 3. Mojawapo ni kuruka aya. Atakaporuka aya atatajiwa na atakatwa alama 3. Lakini pia yapo baadhi ya makosa atakatwa alama 2 akiruka au akiongeza neno. Hapa atakatwa alama 2. Lakini pia yapo baadhi ya makosa atakatwa alama moja moja akiongeza au akipunguza harfu. Huu kwa haraka zaidi ni katika upande wa hifdhi. Ama katika upande wa ahkami tajwid, kila kosa ambalo atalifanya litakatwa alama moja moja. Makosa yote ambayo yanahusiana na ilmu tajwid yatakuwa yakikatwa alama.